Wenzangu wapenzi wa michezo, wanariadha, nianze kwa kushukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya leo, lakini la pili niwashukuru nyinyi kwa kukubali na kumwamini rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kumpa dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Hatimaye mwezi wa tatu mwaka jana tarehe 15 kunipa mamlaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Singemchagua Rais Magufuli, mimi nisingekuwa mkuu wa mkoa. So baraka zinaanza kwa Ibrahim, zinashuka kwenye kidevu, zinashuka mpaka chini. Manake mlipompa mamlaka hayo ndipo nami nikapata nafasi ya kuteuliwa kupitia nafasi ambayo nyinyi mmechagua. Nilikuwa naangalia Ndondo, na wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nakumbuka nilianza kuhangaika namna gani ya kuinua michezo, lakini nilianza vibaya. Watu niliowatumia hawakuwa na picha nzuri ya michezo. Nakumbuka nilikuwa na timu zaidi ya 138 ambazo zote niliwapatia seti mbili mbili za jezi pamoja na mipira miwili. Matokeo yake wengi walienda kugombana, wengine wakauza mipira, wengine wakauza jezi. Nakumbuka nilikuwa na timu za basket zaidi ya 12. Netball kulikuwa na timu za kutosha, mpira wa miguu ya wanawake na wanaume ilikuwepo ya kutosha. Kwa shauku nilikuwa nayo hata nilipopata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa, lakini lazima uwe na shauku na upate watu sahihi. Waswahili wanasema palipo na nia pana njia, atafutaye hachoki. Hatimaye nikaiona Ndondo CUp kama tumaini jipya la ukombozi la mapinduzi ya mpira wa miguu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na hicho ndicho kilichonivuta, nikasema na mimi nataka kuwa sehemu ya mafanikio haya, na mimi nataka kuwa sehemu ya mabadiliko, na mimi nataka kuwa sehemu ya mapinduzi. Inawezekana hatuna budget, lakini Mungu hajatunyima akili ya kufikiri nje ya budget. Kagonga hodi kwa balozi wa China, akasema nyasi nyingi huwa zinatoka China. Sasa kwa nini siongee na serikali kubwa kama hii ya China ambapo Marekani wanaenda kukopa China? Nilipoongea naye nikamwona kama ameanza kuelewa lugha ya Mungu vile. Nikaona kama haitoshi, nimshawishi nimlete kwenye kiwanja kimojawapo. Kama mnakumbuka mwaka jana nilikuja naye kwenye uwanja huu, nikaendelea kuisema kwa balozi pale, balozi akakubali ya kwamba hili litakusaidia. Kwa ndoto yetu ya kwanza ya kuanza safari ya kujenga viwanja vyetu vya daraja letu kabla tujaenda kwenye uwanja mkubwa ule, na sisi tucheze kwenye nyasi, inaanza kuzaa matunda. Kwa leo mimi nimekuja kama shahidi wa matendo makuu ya Mungu chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ya kwamba vijana wa Dar es Salaam watamiliki viwanja vyao wenyewe vilivyo na viwango vya kimataifa. Ndio maana katika zile sheria za michezo 17, ile ya kwanza inaongelea uwanja, ubora wa uwanja, mazingira ya mchezaji mwenyewe. Sio mtu anadondoka hapa anakula vumbi, mapafu yanaharibika. Badala ya kuwa mchezo ni afya, anakuwa mchezo tena ni ugonjwa. Hatutaki iendelee kutokea ndani ya mkoa wetu. Sasa tukawa tunajiuliza twende kwenye nyasi za bandia au twende kule ambako wataalamu wa nchi zilizoendelea wanataka kuelekea. Lakini la pili tukaanza kuwaza gharama zikoje za kutengeneza uwanja pamoja na nyasi za bandia au uwanja pamoja na nyasi ndio kiswahili chake ni za asili. Kwa katika Mjadala huo, gharama zilizoonekana kwa kampuni kwa dola 450,000 ili uwanja ukamilike kwa ndoto ambayo mimi ninayo. Dola 450,000 unaongelea karibia milioni 900 zinakwenda kwenye bilioni 1. Nasema hii ni kwanza. Lakini la pili ikawa ni nyasi zetu. Ndio maana tukaenda pale kuangalia ule uwanja ambao uwanja Yanga na Simba pia wanaotumia kwa ajili ya mazoezi, timu ya taifa inaotumia. Ni uwanja uliojengwa zaidi ya miaka 3, lakini bado na hali nzuri na wana mifumo yao ya kumaintain. Sasa mwisho tukawaambia wataalamu wetu, mimi nachotaka kiwanja. Aidha mnafanya nyasi za bandia, mnafanya nyasi za asili, nachotaka kiwanja. Na tukakubaliana lazima pia tuwe na sehemu za kubadilisha nguo, upande mmoja timu moja, upande mwingine timu nyingine. Lakini pia lazima tuna sehemu za maliwato. Kiswahili cha zamani sana hiki. Maliwatoni. Sio habari ya kwamba ni kinge, ni kinge. Dar es Salaam ni wastaarabu na tunataka usafi uwe sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tumekubaliana uwanja unajengwa na wanatakiwa kuanza Jumatatu. Wasipoanza Jumatatu tawakamata, sio siku. Nataka mambo yaende kwa spidi nzuri, sio wewe kumsakizia bana, shughulika naye wewe. Kijana yoyote atakayeingia uwanjani anataka kucheza, amevuta bangi, ametumia kokeni, ametumia heroin, tunaondoka naye hapa. Hatutaki kujenga viwanja vizuri alafu wewe uje utumie madawa kulevya eti ndio tuonyeshe kipaji chako. Haiwezekani. Simnifikiri jambo limeisha. Baada ya hayo maneno machache sana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha balozi.
Mheshimiwa Regional Commissioner Makonda, all the friends. I fully agree the speech from my friend, Regional Commissioner Makonda. This is my second come to the Temeke football course. I know Mheshimiwa Rais Magufuli always care about the young people in Temeke, in Dar es Salaam City, and in all Tanzania country. I know him every football game in Temeke. President Magufuli will watch TV to know what your performance. So this is a great honor to every one of you. So today, I come here, I only make three promises to you. First, I will try my best to sponsor the reconstruction of this course. Second, this year, after the final game, I and my brother Makonda will host another big party, Hongera party, for the number 1, number 2, number 3 winner in my embassy. In my embassy. Third, I will research the possibilities to organize a Tanzania football team to visit China to compete with your Chinese friend. Okay.
Dawa za kulevya, tujenge jamii, maisha na utu wetu bila dawa za kulevya. Dawa za kulevya noma. Mheshimiwa Makonda, tuko pamoja na wewe.
I will the force. I'll try to Young player, a football player in Temeke to get a job, because you know there will be two very big logistic center will be built in Dar es Salaam City. One is two largest, Buguruni and Ubungo Logistic Center. They will create at least 20,000 job opportunities. So that time, my friend, Regional Commissioner, will write the name, the list name of every player, football player, to me. I will suggest the Chinese investor to give you priority to get the job.
Makofi mengi jamani.
Pamoja na balozi wa China anaelekea sasa katika uzinduzi rasmi wa uwekaji nyasi katika uwanja huu wa Bandari hapa wilayani Temeke.
Imani ni ile ile. Watu wa Mungu, ukiwa mtu wa Mungu huwezi kuogopa jambo.
Tunatoa maelekezo jinsi ya kukaa. Hapo safi sana.
Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatimiza wajibu wake.
Yep. Tuko tayari mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais,
Tayari zoezi linalofanyika sasa ni ufunguzi na wamekwisha fungua. Sasa kwa heshima na taadhima nitaomba niweze kuwasomea ili tuone kile ambacho kimeandikwa kwenye uwanja huu. Makofi na vigelegele tafadhali. Hamna vigelegele hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na balozi, ufunguzi huu jua limeandikwa ifuatavyo. Jiwe hili limewekwa na Ambassador Lu, sasa hapo Mheshimiwa Mkuu atasaidia hapo. Lu Yoni tarehe 3 mwezi wa 3 2017 kwa ujenzi wa uwanja wa mpira kwa kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Paul Makonda aliyoitoa kwenye Ndondo Cup chini ya ufadhili wa serikali ya China. Mkandarasi mkuu ni Beijing Construction Engineering Group Company Limited. Makofi tafadhali.